Poa imeisha.
Eh. Aya basi poa, maana naona wewe unatoka huku.
Poa, mimi naelekea zangu.
Umetoka huku naenda hivi.
Mimi naelekea zangu hivi mwenyewe.
Ah, mimi nimetoka huku nyumbani naenda zangu sokoni.
Basi poa imeisha, mimi kwa hayo nampanga natokea.
Ah, mwambie bwana aje, maana nimemkumbuka ni muda mdogo wangu maskini mwe.
Poa siwazi.
Aya poa.
Kisasi, kisasi changu hichi kisasi.
Ah. Shakupiga na samaki nini?
Sikia hii, sikia hii, sikia hadi hapa lako. Unajikuta msela wewe, kumbe kula kwa mama wewe.
Ila jamaa mashine, yaani umetumia sekunde tu tayari yani watu wafupi bwana bwana.
Hey.
Kwa hiyo wanangu mnanikejeli ama ni aje yani?
Tuna ukejeli babu. Jishikilie mtoto kiume.
Basi baridi wanangu, wana noma basi. Leo anipe space nikae wanangu. Nishazoea.
Ah, wangu.
Space nini bwana?
Lazeni nishazoea Umeshiba.
Yaani una vumbi sijui umekimbia kuosha vyombo.
Kama mzungumze masuala ya maana sasa tunakuambia masuala ya kula kwa mama sio nakula nini?
Wewe unajaza choo tu bwana, unajaza choo tu bure. Kazi ufanyi.
Aisee. Halo, mishe mtaani hapa ndo hivyo tena. Wewe napambana ndo kama hivyo da. Mishe yangu nipata jioni tu mwanangu. Nikapata buku mwanangu. Oh, wanangu tupambane.
Mama lalamika jioni nimepata buku, mimi nimeanza mapema tukijua tunaanza kile mpaka jioni nimepata buku mbili. Kutwa hiyo mwanangu, kutwa nzima buku mbili kama baskeli ya kukodi.
Oya, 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 oya. Mnavyoongelea habari za hela wengine bwana, hata kazi zenyewe tu hatupati, tuacheni hizo mada bwana. Ah.
Sasa shida kubwa mtembei. Shida kubwa mtembei.
Sema nini? Tuachane na hiyo mada. Tupeane michongo sasa. Tunafanyaje hapa mjini ili tutoboe? Tunafanya nini?
Yaani hapo ndo umeongea point sasa. Yaani katika point ambayo umekaa kabisa tena hapa hii bonge la point. Hilo ndo la msingi, tupeane michongo inakaaje kuhusu kesho? Tunamkaje?
Mzee Kidude mimi ananichukuliaje? Hivi ananichukulia mimi mtu wa kawaida kawaida tu au upole ndo unaona kama ananichukulia kama hivi? Mwenyekiti naye nimemfikishia taarifa kimya.
Mimi nawaza.
Bingo.
Sasa kama umepigaje hapo?
Sikizeni wanangu. Nasikia kuna mganga mmoja anaitwa mganga Suliga wanangu. Suliga. Nasikia ni moto wa mashikaji.
Kwa hiyo yani hapo unamaanisha nini yani hapo unamaanisha nini?
Sasa sikilizeni. Mimi na mimi tukienda kwa huyo jamaa huyo tunafanikiwa. Au nyinyi mnasemaje?
Wewe.
Yaani unafanikia kiaje? Mimi hapa sijakuelewa, nyosha maelezo yako tukuelewe. Sasa unafanikiwa kwenda kwa mganga unafanikiwa.
Sasa wewe uelewi nini babu? Mandinga ya kutosha. Minyumba. Hii sio poa.
Wewe subiri kwa subiri. Ina maana yani tukienda kule mwanangu tukirudi huku sisi wanangu siku mbili tu mwanangu sisi tunavimba mtaani hapa.
Madoni. Mbona pisi zote zetu?
Kwa hiyo mzee anagawa hela, wewe mzee vipi? Mimi sijakuelewa.
Twendeni huko sasa, majibu yote ndo tutapata huko. Mbona watu wengi ndio wamefanikiwa mwanangu?
Usikie mbona uongei mwanangu? Unaona unaonaje ili wazo?
Hamna, kuna kitu nakifikiria hapa. Ili wao unajua kama ninaingia hivi ujue.
Ah?
Eh.
Tunaingia wapi mambo ya waganga na watoa wazazi wao? Wewe uko tayari kumpoteza mzazi wako kwa sababu ya pesa mwanangu?
Wewe spika, sio kila sheta ile kutoa mzazi wewe. Wewe twende huko afu najua tunafanyeje. Mbele ya hela babu.
Wewe sikiliza.
Wewe nini?
Mwangalie Harmonize, mwangalie Diamond, wale wote wao wametoa wazazi wao wapi bwana wewe?
Ndio hapo sasa.
Shauri yako.
Wewe mwanangu hiyo bingo. Hiyo hapo bingo. Yaani hiyo mwanangu hiyo bingo. Mwanangu mimi nimesha kuwa mwanangu kila siku mwanangu fiesta kila siku fiesta. Ah mwanangu aukama.
Hadi aibu mwanangu, kauka nikuvae.
Ah hii ni kweli mwanangu shati.
Wawe hapa.
Ah hilo mwanangu hilo bingo.
Ila kweli Mimi mwenyewe kama akili inanijia hivi, unajua maisha yamekuwa magumu sana.
Unaona?
Yaani mwanangu kutwa nzima anazurura kwa sababu ya buku mbili. Yaani kula mwenyewe kumekuwa shida. Yaani muda mwingine mimi nashinda tunapita hivi hivi.
Sasa wewe angalia huyu jamaa buku mbili msosi saizi msosi wenyewe wa buku hamna saizi ujue. Msosi buku jelo. Haya, huu msosi unapiga mchana, asubuhi unajibania. Msosi unapiga mchana, haya jioni jelo. Kuna msosi wa jelo mwanangu? Au unaenda kununua mihogo tu unakula.
Kuba babake.
Unaona?
Mjomba kaka ikubali.
Oya, toeni serious wadau. Nyie hivi hao waganga mnawaamini kweli?
Ah, wewe tena kuzingua hoya. Tuende kwa tuende misele bwana. Oa tukasake mzigo wa jioni mwanangu.
Sawa bwana.
Kwa wanangu tutaonana hapo mida mida.
Uone dabis.
Mimi nashuka tu hivi maeneo bwana hapa geto geto.
Wewe una hela tuna 2000 babu.
Shaanza na wewe.
Wewe ana 2000 wangu tuendeni hivyo tuame hivyo.
Oa.
Oa.
Wenyewe
Au wewe kama kaida yako.
Mimi nipo hapa.
twende tunaweza kupata hata tukaokota maokoto.
Acha na babu, achana naye.
Alafu nyewe oya ngoja niwafuate nyewe wadau kuna maana kidogo.
Tunaweza katembea.
Sasa nifanye nini ili watu waweze kujua kwamba mimi nadai haki yangu? Kwa sababu upole ninaotumia unaonekanika mimi mtu wa ajabu ambaye sieleweki, au kwa sababu udogo wangu ndo maana nadhulumiwa nguvu yangu. Ngoja niende kwa mwenyekiti nikafuatilia hatima yangu itakuwaje.
Kisasi, kisasi changu, hichi kisasi.
Alafu sikilizeni wanangu. Unajua mimi nimetoa wazo muda ule pale alafu naona kimya.
Alafu mwanangu kweli. Maana bado kimdo kaingia nji yake shansha kina tujua tumefikia wapi.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa wanangu?
Oya, yule jamaa ataona kama tumemtenga. Yaani bora tungekuwa wote wanne ndio tungejadili. Sasa hivi watatu ndo nini?
Ah, sasa sikiliza mwanangu.
Damu tena.
Tumfuate kwao au?
Ah! Kwa mwanangu tena.
Au? Au tunafanyaje?
Hilo ndo wazo. Sasa unafikiri tutafanya nini tena au?
Mwanangu wewe ndio simpigie tu simu. Mwanangu toka mpaka tena mpaka bondeni kule rafiki yangu.
Ishukua wewe simu yako ya dakika.
Dakika zitoke wapi? Message tunamtumia.
Mtumie basi.
Sasa mimi sasa nimeacha huyu na simu si anayo.
Mimi namba yake nilifuta bwana. Unajua nilivyoona wananitenga tenga nikafuta.
Naona.
Wewe kama vipi nitajie?
Kutajia ashakwambia na simu akutajie vipi?
Kumbe simu hana.
Acha kuzingua babu.
Sasa sikilizeni bwana. Hapa cha kufanya kitu kimoja. Tushikeni. Kwa sababu tuna mishe gani jioni?
Hakuna.
Tunazurura tu.
Sasa hivi tushuke.
Twenzetu basi au?
Wewe twendeni yani tunazurura zurura tu mafanikio hata hamna bwana.
Poa tuseme. Sasa wewe utafanya nini? Wewe kuzingua babu. Basi yule pale. Umeshajipata mwanangu umekaa.
Karibuni bwana.
Poa.
Ah, karibuni bwana.
Au umejipata?
Kawaida.
Usi.
Vipi?
Tembea mpaka basi yani.
Po.
Kubaliana kesho na.
Acha kuzingua mwanangu, umetoa mbali mwanangu, alafu mishe ya kijinga ujue.
Kwa shachoka hapa wangu. Da, unaona kaa mbali kinoma ni.
Wewe kwa mpole tukupe maelezo.
Kwa hiyo wakati ile ile au kuna mishe nyingine unakuja kunipanga?
Wewe usikize misondo mwanangu. Sikia sasa.
Ndio
Ule mpango ambao tuliongea pale ule kijiweni kule. Ule mpango hatukufika mwafaka inakuwaje?
ndio tutakuja kuongelea homo.
Acha kuzingua sasa tuongelea wapi? Muda wewe ushaenda huko. Sasa ngapi unajua mwanangu?
Alafu sikiza kwanza, huyu jamaa sisi tunaongea na chati. Tulia kwanza tuongee mambo mazuri kwanza.
Anidaza.
Sasa sikia mwanangu. Yaani hapa kitu ambacho sisi hapa kimetuleta kwa cha kwanza. Sawa? Hapo ndio ambacho kimetufanya tuje hapa kitu kimoja. Ile swala ambalo tuliongea pale kijiweni, sawa? Hatukufikia mwafaka. Sawa? Sasa sisi tumekaa lazima mwafaka kesho asubuhi mapema. Sasa kwa maeneo husika tufanye kazi hiyo ambayo tulisema, yaani mambo yakae sawa.
Da, wanangu yani tumeongea pale hata tujienda hata kufikiria tufanyeje wanangu, mmeshafanya maamuzi yani kesho asubuhi wanangu.
Mapema tu wanangu.
Sema nini? Tumekubaliana au?
Hilo limeisha. Hapo ndo muze wewe. Wewe unasemaje?
Da mwanangu, kusema kweli ngoja nikubaliane na hilo, sina budi sana kupinga, sababu kama nyinyi watu watatu mmeshakubali tufanye hivyo, basi sawa, kesho asubuhi sijajua tunakutania wapi, twendeni, haina shida sana kwa upande wangu.
Hilo limeisha. Au vipi wanangu HK? Basi fresh wanangu tusepe zetu wewe. Sisi tunaingizana.
Natawanyike.
Oh, tanyiko uende wapi? Wewe chizi. Nenda zako huko. Wewe sasa
Wewe
Poa basi nakumaa.
ubaki haina.
chukua simu yako kwanza. Maana ndio sisi tunaongea na chati.
Oa tuenzetu bachana naye. Oya. Leta demu hapo.
Kisasi, kisasi changu hichi kisasi,
Oa.
Dadi.
Oa vipi wewe?
Basi kama kawa.
Kama kawa, mbona kimya sana mwanangu vipi?
Jamangu samahani, ipo hivi.
Eh.
Niliwapata wale mashikaji wakaniambia kwamba wamepata mchongo mkubwa zaidi ya ule pale ule ulikuwa imeshindikana.
Ah. Sasa mwanangu nawe nasi bora ungenipanga mapema mwanangu, afu mimi ningejua nafanyeje.
Mwanangu changamoto ndio ipo hivyo mwanangu. Sema mwenyewe nilikuwa salio mwanangu. Samahani sana ndugu yangu.
Da, kwa mwanangu bila kukutafuta mwanangu hapa ingekuwa kavu manake hapa.
Mwenyewe kwa hapa michango hapa nilikuwa hapa ya mpango fulani hivi hapa nipate angalau hata jioni sasa hivi nikucheki. Sasa ndio hivyo changamoto ndugu yangu, unajua ile yenyewe.
Sema poa, kijaribika kitu, hamna noma, hamna noma, fresh. Mimi nitaongea naye yule jamaa afu tutajua tunafanyeje.
Poa ni tamani wala.
Hamna noma mwanangu, amani tu.
Poa poa.
Poa. Naona isha feli. Feli pakubwa sasa. Sasa tafanyaje? Tuone.
kisasi, kisasi changu hichi kisasi.
Poa, sasa hapo mtu tumetoka kule sasa tena tumekutania hapa sawa. Haka tumcheki NATO. Kama yuko wapi?
Ya mcheki.
Na kuna message. Ah, kauliza.
Nasemaje?
Kama tuko wapi?
Sasa mjibu au mwambie tupo hapa tunamsubiri yeye tu yani.
Hapa njia panda au si?
Yep.
Oa chap chap basi na kama hujasoma nawe bwana.
Watu hapo tumuite afika tu kunyama.
Hayo mwanangu naye anazingua, tulikubaliana mapema hapa tunaingia mapema, kila mtu aendelee na shughuli zake.
Sasa unajua harakati tumuite dakika supu tu bwana katinga hapo. Soma tena.
Nasemaje?
Tusema poa chapo nafika.
Wewe mwenyewe unakula kwa mama lakini bado umewahi kufika.
Sasa mwanangu dharau ndo sipindaji mwanangu. Dharau sitakaji.
Anasema salama wakati live. Hali kwa mama huyo.
Oa acheni hizo bwana, tumsubirini chafu basi, mwambie chafu awai.
Shamcheki.
Maana kwa kwenye sahani.
Wewe sahani hapa.
Unazingua babu, acha kuzingua. Hapo ndo una feli kuna deki zako.
Kijana yaani kidali wa maana hapo unakuwa kwenye
Tulia basi. Mbona kama hivyo?
dharau hizo.
Oya huyo hapa nakuja, huyo hapa.
Ah, yeye mwanangu.
Ah, wangu uko sharp kinoma.
Mwacheleweshe.
Ah, unazingua wewe.
Kama kawa. Maisha.
Wangu fresh.
Kwenye jambo naona mpo mapema kinoma.
Ah, mwanangu umezingua, jana tulikubaliana tufike mapema, mwanangu tumefika kitambo na kusubiria wewe yani.
Sema sikizeni wanangu, sio kesi. Muda wenyewe ndio huu.
Yeah.
Sepeni basi au?
Hapa ni kusepa tu. Poa tunyoshe.
Mzetu basi. Tunyoshe twende.
Tuondoke, unazingua. Nanyosha nguo.
Mwanangu. Ah, kama jua linawaka.
Yana kuna joto kisenge ndo ami mwenyewe shati langu nimeweka kwenye begi.
Ah, ila kweli ila tuachane nayo. Wamba sasa sikilizeni. Yule jamaa sasa amejitenga yule.
Ndio.
Sasa maneno tukamua yeye.
Itawezekana, inawezekanaje?
Inawezekana yeye kajitenga. Vitu vingine vyepesi. Yeye kashajitenga. Sisi turudini kama vipi?
Sasa tukifika kule kwa mtaalamu tutaanza vipi yani mpaka tuamini?
Wewe sikiliza kwanza, namwambia amekubali. Vitu vingine ni kurahisisha ndugu zanguni.
Inasema kama ina kitu hiyo.
Shauri yenu.
Ila ukiangalia wazo lako zuri sawa, ila sasa shida kule kwa mtaalamu kule mimi ndo napowazia kule, yani tutajielezea vipi?
Sikiliza kwanza, kifika kule wala mtaalamu mwenzetu amejikubali kujitoa, amekubali kujitoa. Kwa mambo kwa ameisha.
Ah, sawa. Subiri. Aya, akiuliza haya mwenzenu yuko wapi, mbona mjarudi naye?
Sasa kiuliza sinamwambia amekubali. Vipi ndugu yangu?
Umesikia yani pale anaambiaje? Yule ikakubali kufa. Ndio maana kaona hata haina haja kurudi huku, kama aende na safari zake. Turudini tukamalize mchezo. Wewe hutaki utajiri?
Ah, hapo nyama kweli.
Vitu vingine vyepesi, turudini.
Hii point babu chapu basi. Tunamwambia tukaenda kuangalia familia yake mwisho mwisho, kwani tuna shida gani wewe?
Yeye amekubali, sisi tunarudi. Shida iko wapi? Vingine vyepesi.
Kisasi, kisasi changu hichi kisasi.
Unaenda kucheka. Dada huyu. Wewe sister. Sister Zabela. Hapa mdogo wako.
Jamani mdogo wangu.
Mimi hapa.
Ah! Mimi nawe au kaliki na kutafuta mwenzi. Mdogo wangu karibu kiti.
Asante. Poa.
Niambie.
Ah, fresh dada, shikamoo.
Maba mambo.
Poa za hapa.
Safi, haya kunifanya mzako kama chizi nazunguka mtaani na kutafuta wewe kama almasi.
Ama anasema tu ndio hivyo sababu mambo tu amekuwa ameingiliana ingiliana harakati za hapa na pale.
Haya, mimi nitasemaje? Sina hata la kusema sasa.
Ni ujumbe wako nimeupata kwa anatafuta.
Tataimba, tataimba likongo pamogongo, tataimba liwafia. Gongo, tataimba liwafia. Tataimba, tataimba likongo pamogongo, tataimba liwafia.
Odi mganga.
Tataimba, tataimba likongo pamogongo, tataimba liwafia.
Odi mganga.
Hodi mganga.
Mmerudi tena, mmerudi tena, toka toka, mmerudi tena kufanya nini?
Ndio mganga.
Eh?
Tunabadilisha maamuzi mganga.
Mmebadilisha maamuzi?
Ndio.
Ah, karibuni kama mmebadilisha maamuzi.
Sawa.
Karibuni. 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 Ni mwendo ule ule. Unakujaje na ndala? Unakujaje na ndala? Wewe unalala na ndala wewe. Eh? Karibu kaya. Sio Nakuja tu.
Yaani nilionana na Junior nilimwambia.
Ah. Ndio hivyo nimekuja sasa, sema ndio mambo ndio alinibanabana huku ndo yani. Sio unajua mimi mdogo wako wa kiume saa hizi mkubwa nimeshakuwa.
Alafu unajua unaniuma sana, unajua nimeumia.
Na mimi naelewa, lakini sasa leo amini tu mimi niko fresh kama wewe. Ngangali kabisa nimejaza.
Alafu nguo chafu, alafu tuko wawili tu mwenyewe unajua kama mboni.
Mimi naelewa, sema tu ndio hivyo tu mambo yameingiliana, lakini si harakati za hapa na pale.
Mambo gani hayo? Wewe.
Hamna.
Hizo harakati zako hizi haya.
Unapana mimi nitafuta hela za wifi zako, si unajua.
Hapo ndo pazuri.
Wifi zako anataka vihela.
Wako wapi au mawifi bwana?